Kutoka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Ijumaa tarehe 24 Aprili mwaka 2020. Tayarishi na msomaji ni mimi Fabian Mwita. Kwanza ni muktasari wa habari. Watu 87 wapona coronavirus nchini Rwanda na kuruhusiwa kurejea nyumbani kwao, yatangaza Wizara ya Afya ya Rwanda. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilianza kurejesha nyumbani wananchi wake wanaoishi ugenini na kundi la kwanza kutoka Dubai lilifika mjini Kinshasa jana. Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania Zitto Kabwe akosoa serikali ya Magufuli kwa kukiuka mikakati ya shirika la afya ulimwenguni ya kuzuia uambukizanaji wa COVID-19. Katibu mkuu wa nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa Francophonie Bi Louise Mushikiwabo asema kuwa Afrika haihitaji matibabu maalum. Ufaransa yatangaza kuondoa makataa ya kutotoka nje ifikapo tarehe 11 Mei mwaka 2020. Waislamu kote ulimwenguni watalazimika kufanyia dua na ibada wakati huu wa Ramadhani nyumbani kwao kwa mara ya kwanza kutokana na marufuku ya kufanya mikusanyiko kama mbinu ya kuzuia kuenea kwa coronavirus. Habari kamili. Rwanda. Wizara ya Afya nchini Rwanda ilitangaza kuwa wagonjwa 87 wa COVID-19 wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani kwao. Hadi sasa wagonjwa 154 wa coronavirus wamethibitishwa na Wizara ya Afya ya Rwanda. Haya yakijiri, kampuni ya ndege ya Rwanda Air imetangaza orodha ya safari za kuwarejesha nyumbani Wanyarwanda wanaoishi katika nchi za kigeni kama gazeti la The New Times la Rwanda lilivyoandika. DRC. Kundi la kwanza la Wakongomani walirejea nyumbani jana. Kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha Ufaransa RFI, wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifika jana wakitoka Dubai. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya DRC, safari nyingine za kuwarejesha nyumbani wananchi wa DRC wanaoishi ugenini zitaendelea. Wizara ya Afya ya DRC ilitangaza kuwa raia hao waliorejea nyumbani jana watawekwa karantini kwa muda wa siku 14, huku ikiripotiwa kwamba baadhi yao walikuwa na kiwango cha juu cha joto ikiwa mojawapo ya ishara za coronavirus, na walianza kuhudumiwa kiafya mara moja. Tanzania. Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania Zitto Kabwe jana alikosoa serikali ya Rais Magufuli. Kulingana na Zitto Kabwe, rais wa Tanzania anakosea kwa kukataa kutoa amri ya kufunga kuingia au kutoka jiji la Dar es Salaam kwa kisingizio cha kulemaza uchumi wa taifa. Na Zitto Kabwe alisema kuwa akiba ya fedha za kigeni zilizoko katika mfuko wa serikali zaweza kuwalisha wananchi wa Tanzania kwa kipindi cha miezi 6 bila kuondoka nje. Kabwe alishtumu serikali kwa kuruhusu mikusanyiko ya watu katika ibada za kidini na kwingineko, jambo ambalo Kabwe analihusisha na ukiukaji wa maagizo na shirika la afya ulimwenguni WHO, jambo linalosababisha kuongezeka kwa maambukizi wa coronavirus. Shirika la nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa zimejitayarisha kushirikiana na nchi wanachama katika harakati za kukabiliana na COVID-19.
Hayo yametangazwa na katibu mkuu wa shirika la Francophonie Bi Louise Mushikiwabo katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha RFI pamoja na France 24. Kuhusu bara la Afrika, Mushikiwabo alisema kuwa Afrika haihitaji matibabu maalum. Nabii Mushikiwabo alisisitiza kuwa kinachohitajika ni kuchukua mikakati ya kuimarisha kiwango cha uchumi baada ya mgogoro wa coronavirus. Kilicho muhimu kuangaziwa barani Afrika kwa sasa ni madeni yake, hata kama kuna jambo lililofanyika, lakini bado kunahitajika zaidi kufanywa ukizingatia bara la Afrika, asema Louise Mushikiwabo. Nchi ya Ufaransa ilitangaza kuondoa makataa ya kutotoka nje tarehe 11 Mei mwaka 2020. Kwa mujibu ya kituo cha RFI, serikali ya Ufaransa imechukua hatua hiyo baada ya Rais Macron kuafikiana na mamlaka ya utawala wa mikoa yote na kuona haja ya kuvunja lockdown au marufuku ya kutotoka nje. Hata hivyo, Wizara ya Uchukuzi italazimika kufuatilia ufuataji na utekelezaji wa hatua za kuzuia uambukizaji zaidi wa korona, ikiwemo kutokaribiana kwa abiria kwenye vituo vya mabasi na gari moshi na kuhakikisha kuwa kila mtu atavaa barakoa, miongoni mwa hatua zingine. Haya yanajiri wakati ambapo wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Ulaya wamekubali kutoa kiasi cha euro milioni 540 kusaidia kupiga jeki uchumi wa wanachama ambao ulidhorora kutokana na uambukizaji wa coronavirus. Mwezi wa Ramadhani unatarajia kuanza hivi leo kulingana na kuonekana kwa mwezi kote ulimwenguni. Kinyume na ilivyokuwa hapo awali, Waislamu kote ulimwenguni watalazimika kufanya dua na ibada zao nyumbani kutokana na makataa ya kutokusanyika au hata kutotoka nje kwa minajili ya kuzuia kuenea kwa coronavirus kila mahali ulimwenguni. Viongozi wa dini la Kiislamu kote ulimwenguni wamehimiza waumini wa dini ya Kiislamu kufuata maagizo yaliyotolewa na wizara za afya mahali popote walipo. Shehe Jafari Mnazi akiwa nchini Misri anaomba Waislamu kote ulimwenguni kuendelea kuwa waaminifu kwa Mwenyezi Mungu, naye ataelewa kuwa sio kwa hiari yao kutofanya dua zao za ibada inavyohitajika ama inavyotakikana.
Nzuri, jambo la kwanza kabisa kufuata maelekezo yanayotolewa na wizara husika kuhusiana na janga hili. Pia ninawahusia kwa Waislamu wasiwe na hofu wakahuzunika sana kwamba kwa nini sisi misikitini hatuendi. Ndiyo, kiwanadamu hiyo ipo, lakini lazima tutambue kwamba Mwenyezi Mungu kama kuna ibada ulikuwa unaifanya wewe ukiwa ni mzima au ikiwa hakuna matatizo kipindi hichi, thawabu zako au kama ni malipo yake utaendelea kuyapata tu. Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mtu kwa sababu sio jambo ambalo mtu ambaye amelifanya kwa hiari. Kwa hiyo mimi nawanasahi sana waendelee kufanya ibada, wamtaje Mwenyezi Mungu na kuomba dua, kusoma Qur'ani kwa wingi. Kwa hiyo hizo zote ni fursa ambazo mfungaji anatakiwa ajipambe nazo, ajitahidi kuzifanya. Si kwamba kwa kuwa mambo yamezuiliwa msikitini basi ndio iwe fursa labda mtu ndio kulala tu masaa 24 kama kuna kinachofanyika. Hapana.
Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo tunapotia nanga kwa habari zetu za leo katika lugha ya Kiswahili. Na kabla ya kukuaga, ningependa nikukumbushe niliyokupasha kimuktasari. Watu 87 wapona coronavirus nchini Rwanda na kuruhusiwa kurejea nyumbani kwao, yatangaza Wizara ya Afya ya Rwanda. Serikali ya DRC ilianza kurejesha nyumbani wananchi wanaoishi ugenini. Kundi la kwanza kutoka Dubai lilifika mjini Kinshasa jana. Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania Zitto Kabwe akosoa serikali ya Magufuli kwa kukiuka mikakati ya shirika la afya ulimwenguni WHO ya kuzuia uambukizaji wa COVID-19.
Na katibu mkuu wa nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa Bi Louise Mushikiwabo asema kuwa Afrika haihitaji matibabu maalum ya coronavirus. Nchi ya Ufaransa yatangaza kuondoa marufuku ya kutotoka nje ifikapo tarehe 11 Mei mwaka huu. Waislamu kote ulimwenguni watalazimika kufanyia dua na ibada zao nyumbani wakati huu wa Ramadhani kwa mara ya kwanza kutokana na marufuku ya kufanya mikusanyiko kama mbinu ya kuzuia kuenea kwa coronavirus. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo tunatia nanga kwa leo, na kabla ya kukuaga na kutakia heri njema na Ramadhan karimu kwa Waislamu. Langu jina ni Fabiani Mwita. Kwa heri ya kuonana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.